Serikali ipo katika hatua ya mazungumzo ya ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta masafi kutoka Dar es Salaam hadi Ndola, Zambia, litakaloenda sambamba na bomba la Tazama ili kuondoa tatizo la uharibifu wa barabara nchini unaosababishwa na usafirishaji wa mafuta masafi kwa njia ya magari. Kuringe Mongi anatuarifu zaidi.
Akipokea ripoti ya utendaji wa sekta ndogo ya petroli kwa mwaka 2016 kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo, kaimu mkurugenzi wa sekta ya mafuta katika wizara hiyo Injinia Innocent Lugha amesisitiza kuwa mradi huo umekusudiwa kukamilika kabla ya mwaka 2020.
Bomba hili likikamilika litasafirisha mafuta yote yanayokwenda mikoa ya nyanda za juu kusini, pamoja na kuweka matoleo ya mafuta, maana yake take off points, katika maeneo katika mikoa ya Morogoro, eneo la Makambako, mkoa wa Mbeya na Songwe. Kwa maana hiyo, kama hizi take off points zikiwekwa, kutakuwa pia na maghala ya kuhifadhia mafuta ambayo itasaidia sasa kusafirisha mafuta katika mikoa mingine na hivyo kuondoa lile tatizo, ile changamoto ya uharibifu wa barabara.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya Bunge Nishati na Madini Bwana Doto Biteko amewashauri wafanyabiashara wa mafuta kushirikiana na vyombo vya serikali, huku mkurugenzi mtendaji wa EWURA Bwana Felix Ngamlagosi akisisitiza kuwa mamlaka yake inatafutiwa ufumbuzi au inaitafutia ufumbuzi juu ya suala la kuwepo kwa viwango vya gesi ya kupikia nchini, yaani LPG, kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani.
Wito wangu, ninawaomba wadau wote wa mafuta nchi hii tuendelee kushirikiana na vyombo vya serikali, kwa sababu hakuna namna unaweza ukakwepa vyombo vya serikali. Shirikiana navyo, uwaone kama marafiki. Wakikupa ushauri usione kama ni watu wanataka kukukosoa, uone kama ni jambo ambalo wanataka kusaidia uweze kufanya biashara bora zaidi, kufanya vizuri zaidi kuliko ulivyokuwa unafanya huko nyuma.